Na changamoto kubwa mpaka sasa hivi na mtoto ambaye anatakiwa aanze form 1 lakini bado hajaenda shule. Ni kwa sababu ya hela ambazo nawadai vijana na bado hawajanilipa. Na bado kila siku wanaahidiwa kwamba watapewa pesa, mpaka leo hawajapewa, maana tuliahidiwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kwamba tutapewa hiyo pesa. Lakini tumevumilia ile tarehe 5 imefika, hawajalipwa pesa zao.
Dai pesa nyingi na mpaka saa hizi niliazima pesa kwenye vikundi kwa kutegemea nitalipwa kwa muda mwafaka ili niweze kuendeleza familia yangu. Nimeshindwa, watoto wanahitaji kwenda shule, nimeshtakiwa nadaiwa kutokana na huu mradi uliniingiza bonde, na mpaka dakika hii na kesi mahakamani kwenye mahakama ya mwanzo ya Dodoma vijijini Haneti wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo naomba mtusaidie serikali na mama yetu kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, naomba tusikilize kilio chetu cha sisi wamama, na hapa sina mume na watoto niliachwa mjane, ndo nahangaika mpaka dakika hii nimetelekezwa kutumia huu mradi, kupitia huu mradi.
Mpaka sasa tunadai na hatujalipwa na tumeshalalamika, tumeenda sehemu nyingi tu za uongozi, tumeenda kwa mkuu wa wilaya tukaambiwa tunalipwa, hatujalipwa. Tumeenda TAKUKURU, huyu mama huyu mwenye kampuni ya Judex akaitwa akaahidi tarehe 5, tarehe 5 hatujalipwa, na mpaka sasa hivi huduma ya chakula tumesitishwa, tunapolala ni pabaya, familia zetu hazijaenda shule. Pili, na sisi wenyewe tunateseka. Hizi siku tumeanza kazi kabla mahindi hayajaota, lakini leo hii watu mahindi yameshakaribia na kuzaa. Umeona?
Maamuzi tunatumia nauli zetu, tunalima vibarua, tunatumia nauli zetu kwenda Morogoro nani Dodoma mjini. Tunavyoenda pale tunaenda kwa uongozi, lakini hatupati msaada. Bado tunaendelea kuahidiwa tu kwamba siku fulani mtalipwa, tarehe fulani mtalipwa. Hivi sasa hivi tunapo tumesitishiwa hata huduma ya kula, tuwe kwamba tunakula wapi. Hapa nafanya kujitahidi, tunalima vibarua mashamba mengine hatujawahi hata kulima. Tunalima.
Yale malalamiko tuliyoyapeleka. Baada ya hapo tukaamua pia kufata ngazi za juu, tukatoka kijiji cha Haneti mpaka mkoani Dodoma. Tumefika pale, tumefika kwa mkuu wa mkoa.
Shughuli zozote za kuwalipa ndio malipo walikuwa wameambiwa kati ya leo ama kesho, kwa sababu meneja wa RUWASA ndo alikuwa ameongea nao, Injinia Baraka, ambao alikuwa aliongea nao kupitia simu ya OCD polisi wa NET. Baada ya kuongea nao akawa ameambia tatizo ilikuwa imebaki tu kusubiri barua kutoka benki kwa ajili ya malipo, ambao walikuwa wamekaa kikao, ilikuwa ni siku ile ya Jumanne, ambapo ilikuwa inategemea sasa majibu yatoke kati ya Jumatano ama leo ili malipo yao yatoke. Hilo swala liko kwenye mchakato na mpaka sasa hivi unavyoona waliko hapa hivi, hata sasa hivi chakula yule engineer manager wa RUWASA ameamua kujitolea, kwa hiyo wametafutia mama ntilie waendelee kula na waendelee kusubiri kwa ndani ya hizi siku 3 malipo yatakuwa yametoka.
Hao vibarua wanamdai mkandarasi, hatujaingia nao mkataba sisi RUWASA. Sisi RUWASA tumeingia mkataba na mkandarasi. Kwa hiyo mkandarasi ndiye anayefanya kazi hiyo na anajua aliwapata wapi, kwa hiyo anapaswa kuwalipa yeye wao. Mkandarasi haidai serikali, bado hajafikia kiwango cha kulipwa, sababu kwenye kulipwa kunakuwa pia kuna utaratibu wake. Kwa hiyo hajakidhi vile vigezo vinavyopaswa kualipwe. Kwa hiyo hakuna anachokidai serikali.